Uingereza imetuma makombora zaidi ya masafa marefu nchini Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Bloomberg. Usafirishaji wa Storm Shadow ulifanywa kabla ya Marekani na Uingereza kuruhusu Kiev kuingia ndani kabisa ya Urusi, shirika hilo lilisema. Hivi majuzi Uingereza ilitoa dozen za makombora ya ziada ya Storm Shadow kwa Ukraine wakati vifaa vya Kiev vilivyopungua, vyanzo vya habari vilisema. Uwasilishaji huo ambao haukutangazwa hadharani ulikamilika kabla ya idhini ya hivi majuzi ya makombora kurushwa ndani ya Urusi na Marekani pia, pamoja na makombora yale yaliyotoka nchini Uingereza ya Storm Shadow, shirika la habari lilisema katika nakala yake siku ya Jumatatu. Mabomu yaliyotengenezwa na Uingereza yaliwasili Ukraine wiki kadhaa zilizopita, watu wanaofahamu suala hilo walisema. Vyanzo vilikataa kufichua tarehe za usafirishaji wa idadi ya makombora hayo yaliyotolewa na Uingereza, ikitaja hitaji la usalama wa kufanya kazi, Bloomberg iliongeza. Shirika hilo lilitaka ufafanuzi kutoka kwa Wizara ya Ulinzi ya Uingereza, lakini halikufahamishwa juu ya kupelekwa kwa makombora hayo kwa wingi, mamlaka za nchi hiyo zikisema kwamba hatutoi maelezo kuhusu uendeshaji kwani ingefaidika tu Urusi. Wizara hiyo ilisema uungaji mkono wa Uingereza kwa Ukraine unabaki kuwa pale pale. London imeipatia Kiev idadi isiyojulikana ya makombora ya Storm Shadow tangu kuongezeka kwa uhasama kati ya Moscow na Kiev mnamo Februari mwaka 2022. Mara ya mwisho mamlaka ya Uingereza ilithibitisha kutumwa kwa silaha hizo ilikuwa ni Aprili. Ikulu ya White House hatimaye imethibitisha mwangaza wa makombora ndani ya Urusi, ikisema kwamba ilikuwa tayari imetoa idhini ya Ukraine kushambulia ndani kabisa mwa Urusi. Hata hivyo, mpango wa kushambulia ndani ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu ni katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na uzani sawa katika vita na kuona ni namna gani wangeweza kumshinda Bwana Vladimir Putin na majeshi yake. Kombora la Storm Shadow ni kombora linaloongozwa kwa usahihi na hurushwa hewani na umbali wa zaidi ya kilomita 250 ambao limekuwa likifanya kazi tangu miaka ya mapema ya 2000. London ilitengeneza silaha hizo kwa pamoja na Paris na lahaja ya Kifaransa inajulikana kama Scalp. Kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari vya Uingereza, jeshi la Ukraine lilirusha shambulio la kwanza la Storm Shadow katika eneo linalotambulika kimataifa la Urusi wiki iliyopita, likilenga mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kutungua makombora hayo mawili yaliyotengenezwa Uingereza siku hiyo, lakini haikusema ni wapi hasa yalitokea. Kuripotiwa kwa matumizi ya Storm Shadow kulikuja siku moja baada ya Kiev kushambulia mkoa wa Kursk na Bryansk nchini Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS yanayotolewa na Marekani. Moscow imezionya mara kwa mara nchi za Magharibi dhidi ya kuruhusu mashambulizi ya masafa marefu ya Ukraine, ikisema kwamba wataifanya NATO kuwa mshirika wa moja kwa moja katika mzozo huo kutokana na kutokuwa na uwezo wa Kiev kupeleka silaha za kisasa peke yake. Jibu la Urusi lilikuja Alhamisi iliyopita wakati kombora jipya la Oreshnik Hypersonic Ballistic lilipokuwa na kichwa cha kawaida lilipotumwa dhidi ya kituo cha kiwanda cha kijeshi cha Ukraine huko Dnipro. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliita kombora hilo kama jaribio la kupambana la silaha ya hali ya juu na kuonya kwamba majaribio kama hayo yataendelea kulingana na mazingira. Silaha zetu dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi hizo zinazoruhusu matumizi ya silaha zao dhidi ya vituo vyetu, na ikiwa vitendo vya fujo vitaongezeka, tutajibu kwa uamuzi na kwa namna ya tofauti, Putin alisisitiza. Basi endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Damu Hussein.